Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo.
Ameshinda.
Okay, nashukuru. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ametuwezesha kukutana wote siku ya leo. Sio kwamba sisi ni wabora sana, lakini ni kwa sababu ya neema na rehema zake. Lakini nafikiri pia alikuwa anajua tuna jambo la kusema, kwa hiyo akataka tukutane hapa leo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuamua au kukubali kuwa pamoja na sisi leo kusikiliza wanachama wa Simba wana kitu gani cha kuzungumza. Nafikiri wanachama wa Simba wako wengi sana, lakini tulioko hapa ni baadhi tu ya wale wengi ambao tunawakilisha au kuwakilisha maoni yao. Ndugu zangu waandishi wa habari, wananchi na wadau wote wa soka la Tanzania, leo tumeamua kuwa mbele yenu kuzungumza mambo nyeti sana yanayoendelea ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club, ambayo kimsingi yanaleta mvutano na usumbufu mkubwa kwa wanachama na mashabiki na wale wote wapenzi wa Simba ambao wamewekeza nguvu zao ndani ya Simba Sports Club, lakini hata wale wapenzi ambao wako ndani na nje ya Tanzania, wengi wao wamekuwa frustrated na sintofahamu inayoendelea. Lakini awali ya yote ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, kila mmoja na Watanzania wote kuamini kwamba Simba Sports Club ni klabu makini inayotegemea misingi ya uzalendo, umoja na maendeleo ya soka la taifa letu. Hivyo basi, ni muhimu sana tukabaki na maadili ya uongozi wa mfano na kuondoa uhasama usio na msingi wenye kulenga na kuharibu misingi ya umoja wetu, kama ambavyo kauli yetu inasema, Simba
Nguvu moja.
Katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia kukiwa na vitendo vinavyoashiria kuwepo kwa migogoro isiyokuwa na tija ndani ya klabu yetu, kati ya viongozi wa klabu yetu na mwekezaji wa Simba ndugu Mohamed Dewji na wapenzi wa soka, lakini pia na serikali yetu pendwa, jambo ambalo halina faida yoyote zaidi ya kuleta mgawanyiko na kuathiri maendeleo ya klabu yetu pendwa. Ningependa kusisitiza kwa sauti kubwa kwamba hapa karibuni na siku mbili tatu hizi, na nafikiri sio siku mbili tatu, mara nyingi sana kumekuwa na uvumi wa kwamba mwekezaji au ndugu yetu Mohamed Dewji ambaye kimsingi ni shabiki namba moja na ni mwanachama hai wa Simba Sports Club ambaye ndio mfadhili wetu na ndio rais wa klabu yetu. Kumekuwa na uvumi wa kuwa mwekezaji wa Simba hatoi pesa, amekuwa mtu wa kususa, amekuwa akipatikana anapojisikia na vitu vya namna hiyo. Ninaomba niseme kwa sauti kubwa kwamba ninadiriki kusema jambo hili ni la uongo, uongo, uongo na ni jambo la kukemewa vikali mno. Hii ni propaganda ama hizi ni propaganda zisizo na maana kabisa, kwani ukweli ni kwamba mwekezaji anatimiza wajibu wake ipasavyo bila kutetereka. Lakini imekuwa ni tabia au ni kawaida ya viongozi wa Simba Sports Club kumchafua mwekezaji wetu Mo kwa maslahi yao binafsi kila inapotokea tukiwa tumefanya vibaya, na wanakataa na kusahau kwamba wao pia wako responsible pengine kuliko Mo kwenye klabu yetu kufanya vibaya. Kwa watu wa kwanza wa kuwauliza badala ya kumkimbilia Mo ni wao. Kwa nini klabu yetu inafanya vibaya? Kwa sababu tunaamini wao ndio, kama wanavyosema, wao ndio wenye klabu. Kwa tunaamini kwamba wao wako responsible zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo tunakerwa, tunakemea hii kauli yao ya kusema kwamba tunafanya vibaya kwa sababu Mohamed hatoi pesa. Ndugu waandishi wa habari, kila mmoja anapaswa kuzingatia ukweli wa hali halisi ili kuepuka kueneza taarifa za upotoshaji zinazoweza kuleta ushawishi wa machafuko zaidi. Tunafanya mazungumzo haya kama wanachama kwa kuwa mara zote tumekuwa tukisema ni haki yetu kikatiba, Na mara nyingi mimi binafsi nimekuwa nikisisitiza sana wanasimba na viongozi kufuatilia katiba. Kwa maana hiyo, niombe niwapitishe kidogo kwenye katiba. Mimi ni mdau mkubwa sana wa kusoma katiba ya klabu yangu, kwa sababu klabu yetu inaongozwa na katiba. Kabla hatujafanya kitu, kabla hatuja decide ku speak it out, tunaangalia kwanza katiba yetu inasema nini. Lakini zipo haki za wanachama kwenye katiba ya klabu ya Simba. Kwenye ibara ya 11 ya katiba ya Simba inasema hivi, kuna haki ya kama 4 hivi za wanachama wa Simba Sports Club. Ya kwanza ni kushiriki na kujua ajenda za mkutano mkuu pamoja na kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Ya pili ni kupewa taarifa na kuarifiwa masuala yote ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited. Lakini ni wana haki ya kuchaguliwa kama wajumbe wa bodi na haki nyingine zote zinazotokana na katiba hii au kutokana na kanuni za maagizo na kanuni za TFF au FIFA. Lakini pia kwenye katiba kuna wajibu wa mwanachama. Hili nalo nitalizungumzia. Ibara ndogo ya pili kwenye ibara ya 11, ibara ndogo ya pili ndio inayotufanya sisi leo tuko hapa kama wanachama, kwa sababu tuna haki ya msingi ya kupewa na kuarifiwa masuala yote ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company. Kwa kama hatujaambiwa, basi tuna haki ya kuhoji. Lakini kwenye haki na wajibu wa wanachama, kwenye ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: mwanachama ana wajibu wa kufuata misingi ya uaminifu na uadilifu. Sasa tutakuwa na maswali huko mbele tunapoenda. Je, haya yote yanayoendelea? Tunaamini hata viongozi wetu ni wanachama. Kabla ya kuwa viongozi, kitu cha kwanza ni lazima uwe mwanachama ili uwe kiongozi. Ili uchaguliwe kuwa kiongozi ni lazima uwe mwanachama hai wa Simba. Kelele za wachezaji kwamba juzi waligoma kucheza mechi ya tarehe 25 kwa sababu wanadai haki zao, wanadai bonus. Wanachodai ni bonus na sio kitu kingine. Sasa tunajiuliza ni kwa nini wachezaji wanadai bonus, huku tukiwa tunajua vizuri na kwenye madai yao hayo, wakati wanadai hizo bonus kuna kauli ambazo zilitoka. Inasemekana kwamba kwa sababu what we believe ni kwamba mwekezaji ameshalipa bonasi zake zile ambazo aliahidi zote amelipa. Sasa tukawa tunajiuliza kabla ya yote tulifanya uchunguzi tukagundua kwamba mwekezaji amelipa bonus zote, amelipa mpaka mishahara ya mwezi huu. Sawa. Sasa tukawa tunajiuliza wachezaji wanadai bonus zipi, kwa sababu understanding yetu ilikuwa inatuambia au inatuaminisha kwamba kama mwekezaji amelipa kile alichoahidi, possibly na klabu nayo imeshafanya nini? Imelipa, kwa sababu mwekezaji mostly anaahidi kutokana na kile ambacho klabu wameahidi. Kama klabu imeahidi milioni 100, mwekezaji anatoka milioni 100, inakuwa milioni 200. Kama klabu imeahidi milioni 200, mwekezaji anatoka 200, maana yake inakuwa milioni 400. Kwa what we know ni kwamba mwekezaji amelipa kile anachodai. Swali letu likawa, wachezaji mpaka wanagoma, wanadai bonus zipi? We have come to realize kwamba wachezaji wanadai bonus ambazo hazijalipwa na nani? Na klabu. Na klabu inasemekana, kwa sababu kuelekea mechi kuna wanachama ambao huwa wanakuwepo kule kwenye, nyinyi waandishi wa habari huwa mnaenda sehemu nyingi, kuna wanachama ambao wanakuwepo on back wakati ule wa kuelekea kwenye mechi. Kwa kuna wanachama wenzetu walikuwepo pale, waliona ule mgogoro, wakasema kwamba wachezaji wanadai bonus ambazo hawajalipwa na klabu, na klabu ilisema kwamba haina pesa ya kulipa hizo bonus.